Wanawake wengi wanasababisha waume zao waoe wake wawili, watatu, wanne. Wanasababisha waume zao kwenda kuzini nje. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hataki kumpa mzigo unavyotakiwa. Na haya ndiyo makosa. Hebu angalieni mfano wa mwanamke mwema ambaye ni nani? Ni Fatima bintu Rasulillah, ambaye kaolewa na Aliyu ibnu Abi Talibi radhiyallahu anhuma. Huyu alikuwa ameweka kitanda kila sehemu. Chumbani kuna kitanda, ukumbini kuna kitanda, sijui wapi kuna kitanda. Kwa nini? Mume wake popote akitaka mzigo amwachie mzigo. Njoo kwa wake zetu, magumegume alomshinda Mtume haya. Upige simu tu, bwana, mke wangu inshallah leo naja lunch. Mke atajua ni hii lunch ya kawaida, sio? Mke wangu leo naja lunch huko inshallah. Basi sawa, nikupikia nini mume wangu? Leo naona watanipikia ugali na kama nyama choma hivi. Basi inshallah. Kumbe hakutaka lunch hiyo, katumia kinaya. Yaani kuna maneno kayaficha hapo mwanamume. Akifika tu pale, haya mke wangu vipi? Nimeijia ile lunch. Lunch, kaa pale, sio lunch hiyo. Hayo mwanamume umezidi. Kwani uliona uzito upi wa kufika jioni wewe? Si usubiri jioni basi. Leo watoto watuone tuingia mchana kwenye chumba. Si ni haki yake?